Ngao. Kwa hiyo sio kwamba ndio wachezaji wapya wanakutana kwa mara ya kwanza.
Bwana, ikiwa leo ni siku maalum ya Media Day, kwa maana waandishi wa habari kukutana na wachezaji na baadhi ya viongozi wa vilabu, na leo ilikuwa ni zamu ya Yanga.
Wachezaji wengi hapa wameshakata, wale wapya wameshakata tiketi moja kwa Kwa hiyo hakitakuwa kitu kigeni kwao na hakitakuwa kitu ambacho kinawapa pressure.
Tunaye afisa habari wa klabu ya Yanga ALLY Kamwe anazungumza tambo zake kuelekea mechi kubwa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga tarehe 19 itakupigwa saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, akizungumza kwamba kikosi chake kipo vizuri kabisa na wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchezo huo wanaweza kupata ushindi.
Ni mchezo kwetu sisi kama Young Africa, ni mchezo ambao wachezaji wote mentally tumeshawaandaa kwamba licha ya heshima na ukubwa wa dabi, lakini bado sehemu kwenda kumfunga mpinzani ambaye ni
Na hizi ndizo ripoti kutoka Dar es Salaam, na hii ni YPDSI International TV. Mimi ni Mavala, endelea kuenjoy na endelea kusikiliza hiki ambacho anakizungumza.
sisi kama Young Africans hatuna, tunaona ni mchezo wa kawaida, tofauti yake ni tarehe tu. Tunakwenda kutwanga, Mungu akitujalia tukapata matokeo mazuri, tutakuwa tumeongeza point 3 kwenye safari yetu.
Msemaji, mnaamini mnaenda kukutana na mpinzani mgumu na mpinzani wenu namba moja kwenye mbio za ubingwa?
Sisi watu wote wanaoshiriki ligi ni wapinzani wetu wagumu na wamethibitisha kwa vitendo msimu huu. Wanakuja wakiwa na dhamira ya kuhakikisha wanaonyesha quality zao dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo sisi kila timu zote zile 15 ni mpinzani wetu kwenye mbio za ubingwa. Upinzani sisi na hao unakufa tukishachukua ubingwa. Lakini sasa hivi wote ni wapinzani wetu kwenye mbio za ubingwa.
Unaamini dabi inaenda kutupa tafsiri ya bingwa wa msimu huu?
Hapana. Hii ni mechi ya tano, mzunguko wa tano kwetu Young Africans, lakini kwa wenzetu utakuwa ni mzunguko wa sita kama sikosei. Haiwezi kuwa bingwa amepatikana bado michezo 25 haijachezwa. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa michezo 25, zaidi ya pointi 70 unazungumza sijui hapo, alafu ukasema bingwa ameshapatikana. Bado mapema sana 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 kusema kwamba dabi hii inaweza kuamua bingwa. Perception ya watu ni kwamba ukimfunga mtu ambaye mnagombea ubingwa unakuwa ushamuacha. Lakini mmeshuhudia timu hizi za madaraja ya kati, madaraja ya chini ndio zinaamuaga sana ubingwa kama mnafuatilia vizuri. Ukienda kuangusha point kwenye hizo timu tatu unazoshinda kwenye dabi zinakuwa hazina maana, kwa sababu hawa wadogo wana tabia ya kuja kutafuta sare au wakati mwingine wanakufunga, programu yako inaharibika kabisa. Kwa hiyo hii siamini kama ni mechi ambayo inakwenda kuamua bingwa msimu huu.
Hali kimahesabu ni kwamba mpaka sasa hamjapoteza mechi yoyote. Lakini mnakwenda kucheza naye ameshaachia alama 2 kwenye mechi ya mwisho. Kimahesabu nyinyi mnakwenda kuingia katika mechi hii mkiangaliaje? Unaona kama ni mtego ama inawezekana kwa sababu ameshapoteza alama?
Hamna, ni maneno tu, ya mtaani kwamba eti walitegesha mtego kuangusha pointi 2. Ni maneno ya hovyo. Hakuna timu ya mpira wa miguu duniani eti ikawa ina malengo ya kuangusha pointi eti itege timu inayofuatia mbele. Kama wamewaza hivyo kweli, na sitaki kuamini kama watakuwa na akili ndogo kiasi hicho kwamba wawaze kwamba tupate sare na Coast tuwatege. Huyo kumtega yeye nani? Yanga? Hapana, hawawezi kuwaza hivyo.
Bwana Djigui Diarra ana clean sheet 4 hivi sasa.
Yes.
Anaingia kwenye mechi nyingine ambayo inakutana
Neno clean sheet ungelewa Kiswahili ili watu waelewe kwamba Diarra ndio kipa pekee ambaye hajaruhusu goli liwe la karibu au la mbali.
hajaruhusu
Yaani hajaruhusu goli la karibu au la mbali, liwe la utata au la halali, hajaruhusu goli lolote kwenye wavu wake.
liwe la utata au la halali.
Ndio kipa pekee kwenye ambao wamecheza. Kuna wengine hawajaruhusu wako benchi. Kwa ambao wamecheza, Djigui Diarra ndio kipa pekee hajaruhusu goli la mbali au la karibu.
Lakini anakutana na timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi.
Mabao mangapi?
Mabao 10.
Anafika magoli mabao 12.
10.
Yeah.
12 eh? 12 sawa. Kwa hiyo ndio timu tishio.
Imefunga magoli mengi.
Ina safu ya ushambuliaji ambayo mpaka hivi sasa imejitanabaisha kwa tishio.
Mchezaji nzuri.
Funga tishio basi. Hizo ndo kazi ambazo Diarra anazipenda hizo.
Ali, kuna kasumba moja miaka ya nyuma ilikuwepo kwamba kuelekea dabi timu ambao wanakaa iko bora zaidi ndio waga inasaswa kwenye ule mchezo, lakini kwa miaka hivi karibuni Young Africans kama ile kauli kama imekuwa haisadifu kwa kile ambacho wanakifanya uwanjani dhidi ya Simba. Unafikiri siri huwa ni nini Young Africans kuelekea mchezo wa dabi?
Mimi nafikiri kwa miaka mingi tumekuwa tukibeza sana quality ya kwenye pitch, na wanaosema hivyo huwa wanasema kwa sababu wanacheza na saikolojia za wapinzani. Hiyo kauli kwamba mtu anayekuwa vizuri kwenye dabi anapoteza ni kauli ambayo huwa ina madhara kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu anayeambiwa hayuko vizuri anapata extra motivation, anayeambiwa yuko vizuri anapata over confidence. Kwa hiyo yeye anakuja akiwa anajiamini zaidi, huyu anapata motivation kubwa zaidi na anakuja kupambana. Akiwa anapambana ana uwezo wa kutoa kitu. Sababu football ni mchezo wa kupambana. The more unakimbia kuliko mwenzio, unafanya maamuzi sahihi kuliko mwenzio, unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatufatishi kabisa kauli hiyo, na ndio maana kwenye michezo mitatu ya dabi iliyopita tumeshinda yote.
Kwa sababu tunaamini kila siku ni mchezo mpya, tunatakiwa tukapambane zaidi yao. Na kwa mujibu wenu mlivyosema kwamba wenzetu wana safu nzuri ya ushambuliaji na wako juu yetu, maana yake wao ni timu nzuri, si ndio? Kwa hiyo kwa falsafa hiyo maana yake sitashinda tena. Au mnaigeuza?
Bwana, ilianza ile kimoko kama ambavyo ilikuwa inaandikwa na wewe mwenyewe uliwahi kutupostia, lakini baadaye akaja mabao 4.
Na sasa hivi imeenda vice versa she.
Sasa hizi ni nini?
Yaani kama ushakwenda kununua sukari wewe, ukaona kwenye jiwe na kwenye sukari unaanza kupishana, ndio matokeo yetu yalivyokuwa.
Kuna nafasi ya kuweka bango
Sisi tayari pameanza kupanda, sukari imeanza Hasa hapo kama mtu mtaalamu sana kwa mangi unamwambia a ongeza sukari hapo.
kushuka.
Unatakiwa jiwe ndio lije chini.
Vitu vibaya.
Sasa ukiona jiwe linaanza kuja juu, ujue unapigwa.
Una maana gani sasa?
Utanielewa, mimi si mzee wa kodi she. Wewe angalia matokeo ya Yanga toka tumeanza ligi yanavyokwenda na matokeo ya hiyo timu nyingine inavyokwenda.